Baada ya taarifa zinazomhusu mrembo Fahyma pamoja na mzazi mwenzake Rayvanny, wawili hao inaelezwa kwa sasa wameweza kurejesha mapenzi yao tena na hivyo wanapika na kupakua. Lakini kubwa kuliko ni kwamba video ambayo imeweza kumuonesha mwanadada Fahyma akiwa nyumbani kwa Rayvanny, kwa maana ya kwamba amerejea katika ile nyumba yao waliokuwa wakiishi yeye pamoja na mume wake huyo, ambaye tunatambua kabisa kwamba wawili hawa before walikuwa na mapenzi ya dhati kabisa, lakini mwisho wa siku tuliweza kumuona Vanny Boy akiwa ameweza kufanya mambo yake na hivyo kuwa na mahusiano na Paula wa Kajala. Sasa jambo hili design fulani lilikuwa ni kubwa sana, na naweza nikasema ni moja ya matukio ambayo yalitrend katika kweli kweli hapa mjini, na masuala ambayo tunatambua Rayvanny aliwahi kuyapitia baada ya kuwa na Paula ni moja wapo ni kuweza kupelekwa polisi, kwa maana kwamba tunakumbuka aliyekuwa tunaweza tukasema tu ni baba mkwe wake Harmonize, kwa sababu Harmonize alikuwa akidate na mama yake Paula Kajala. Hapa Harmonize aliweza kufanya jambo hilo, na mwisho wa siku naweza nikasema mahusiano ya Vanny Boy pamoja na Paula yaligubikwa na mambo mengi sana. Hatimaye sasa naweza nikasema Rayvanny ameweza kurejea nyumbani na Fahyma akaweza kurudi ndani ya mjengo ambao alikuwa ameuzoea. Kwa hivyo mambo ni mengi, muda ni mchache, mahusiano yanazidi kupamba moto, lakini Fahyma ameweza kurusha kijembe kimoja na kwambia, niliwaeleza mume wangu hachukuliwi kiboyaboya tu, na hata akienda huko basi atakuja kukuchezeeni na mwisho wa siku atarudi nyumbani. Hatimaye sasa amerudi. Jamani, wanakwambia wahenga wanakwambia mshale ukitupwa polini haujapotea bali umerejea nyumbani, kwa maana mshale asili yake ni porini. Kwa hivyo Rayvanny ameweza kurejea nyumbani, na tunakumbuka wote ukaribu wao ulianza kipindi cha msiba ambapo Rayvanny alikuwa amefiwa na kaka yake. Mambo yote hapo ndipo ambapo yalianzia, na hivi sasa tunavyozungumza wameachia kazi yao ile ambayo inafanya poa zaidi, na Rayvanny ameendelea kumpa big shout out sana mama watoto wake huyo, ambapo amemshukuru sana na kumwambia video yake ile imefikisha jumla ya watazamaji milioni 1 ndani ya siku moja. Nakwambia hiyo yote ni kutokana na nguvu ya umma ya mwanamke. Nakwambia kuna wakati mwingine wanaume tunajichanganya sana na kuweza kuingia katika machimbo ambayo hayafai, wakati Mwenyezi Mungu anakuwa tayari amekwisha tuonesha njia ambazo ni salama na sahihi. Anakwambia Fahyma ni moja wa wanawake ambao wamebarikiwa sana, na ndio maana mambo yao Mwenyezi Mungu sasa anayafungulia na yanakwenda smooth kabisa. Jamani, haya mambo ni mengi sana. Ikumbukwe kwamba wengi walikuwa wanatambua kwamba Rayvanny kipindi yupo na Paula mambo yalikuwa mengi sana na waliweza kutikisa kweli kweli, na Rayvanny alikuwa hasikii moja wala mbili, lakini hatimaye sasa ameweza kurejea nyumbani na mama watoto wake amempokea kwa mikono miwili. Kwa hivyo naweza nikasema huba limekolea tena katika kipindi hiki, penzi limenoga kweli kweli. Kwa hivyo hii ni Bongo Media, cha kufanya ni kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini pia vile vile bila kusahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, ili uendelee kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.